Salamu wapendwa, karibu jikoni tuandae mutabak. Chukua bakuli yako, weka kikombe kimoja cha unga, weka kijiko kimoja cha chai cha mafuta, kisha pima maji mils 100. Unaweza ukatumia nusu kikombe cha hicho ulichokipimia chenye mils 125, kisha utapunguza kiasi. Baada ya hapo utaweka chumvi kiasi na kuanza kukanda unga wako. Ukande unga vizuri hadi uhakikishe umelainika vizuri. Tunahitaji unga uwe mlaini na uvutike kama hivyo. Baada ya hapo utauhifadhi ili usipitishe hewa kama ninavyofanya hapo, na kuweka pembeni upumzika kwa muda wa lisali moja. Utaandaa nyama yako ya kusaga, pitia posti ya hapo nyuma nimeposti jinsi ya kuandaa nyama ya kababu, ndio hivyo unavyoandaa nyama ya hizi mutabak zako. Na pia unaweza ukawa umebakisha nyama ya sambusa au ya kababu ukaendelea tunayo kuitumia katika mutabak. Baada ya lisali moja unga utakuwa umekamilika. Baada ya hapo utakatakata ule unga na kupata madonge 8. Unaweza ukapata machache lakini nafikiri 8 ni mazuri zaidi. Utayaunda kama hivyo. Baada ya hapo utayasukuma kama hivyo unaofanya hapo katika video. Usiwe na haraka, fanya taratibu ili upate matokeo mazuri. Ukikamilisha kama hivyo, chukua mafuta kiasi, yatie unga wa ngano, kisha chukua vile vichapati vidogo vidogo ulivyovisukuma, uvianze kuvibebanisha kama hivyo, unavitenganisha na yale mafuta kama ninavyofanya hapo katika video hiyo hapo. Baada ya hapo utasukuma taratibu. Sukuma upate duara au mzunguko mzuri kama chapati, ila isiwe nyepesi wala nzito sana. Baada ya hapo utachukua pani yako, utaweka jikoni kama hivyo, washa moto wa wastani. Kisha itie ile chapati na kuifunika ili iive na mvuke. Baada ya hapo utaigeuza kama hivyo, yani unapika kama vile unaandaa manda, kasoro tu hizi hauzibabui, unazivisha na mvuke. Zikisha kuiva vizuri utaziachanisha kama navyofanya hapo. Fanya taratibu, usifanye kwa haraka. Ndiyo maana nimesema jiko halihitaji haraka haraka. Utazibandua kama hivyo na kuziweka kando. Kisha utachukua, kama haujapata mduara ambao ni mkubwa vizuri, ambao unaweza ukatumia hii recipe ninavyoonyesha, basi hizo hizo manda ambazo umeziandaa utazikata pembeni kama nafanya hapo katika video. Utatoa hizo nyama za pembeni zote, utapata kitu kama hicho. Pembeni chukua mayai, mimi nilichukua mayai 4 kama hivyo unavyoona hapo. Nikachukua na mboga mboga ambayo nilikuwa na carrot, na chives na pilipili boga pamoja na chumvi. Ila kama huna chives unaweza ukatumia spring onion. Baada ya hapo utaweka pani jikoni, utaweka mafuta kiasi, kisha utatia lile yai na kulifunika. Hakikisha moto ni kiasi. Baada ya kama dakika moja utafunua na kuweka nyama yako ya kusaga, kisha kufunika tena. Hakikisha havikauki kupita kiasi wala haviungui. Baada ya hapo utachukua zile manda ulizozikata, kisha utaanza kuzigundisha. Kuandaa gundi, unachukua unga wa ngano na maji kiasi. Utakuwa umepata gundi na hakikisha unapata consistency kama hiyo ya kwangu. Utagandisha zile pande 4 hivyo na kisha utachukua lile yai lako na kuliweka hivyo. Baada ya hapo utaanza kusokota ama kuroll kama nifanyavyo hapo katika video. Fanya taratibu ili usiharibu manda zako. Ukishakamilisha kama hivyo, utachukua tena gundi, utakamilisha kwa kufunga hapo ili uisekiwe ikae vizuri. Kisha utachukua kisu chako na kukata nyama zilizozidi huko pembeni kama hivyo ninavyofanya hapo. Zitoe zote. Baada ya hapo anza kukata mutabak zako kwa slices kama hivyo unaofanya hapo. Kata taratibu taratibu mpaka umalize kuzikata vipande vipande vyote kama hivyo unavyoona hapo. Mpendwa, jitahidi kuwa na muda na kufanya taratibu. Ni bites nzuri lakini hazihitaji heka heka za haraka haraka. Ukishakamilisha utachukua mayai yako kama hivyo mawili, utatosa mutabaki zako katika mayai, kisha utazitia katika mafuta na kuanza kuzichoma. Utachoma kwa muda kama dakika 2 hivi hadi 3. Hazichukui, hazina shida sana.
Katika kuzichoma wala hazisumbui. Ukishakamilisha mpaka hivyo ukafikia level ya kuweka kwenye mayai na kuzichoma, ni kitu kirahisi sana. Zitapiga rangi kama hivyo, ni nzuri mno, zina rangi nzuri na ni tamu mno. Unaweza ukanywa kwa chai, ukala mchana au hata jioni. Mpendwa, kama umependa hii recipe, usisite kujaribu na ondoa hofu. Jaribu mara ya kwanza, ukishindwa jaribu mara ya pili, ya tatu, mpaka uweze, na uniletee mrejesho. Utapata kitu kama hicho, ni nzuri sana na ni tamu. Usisahau kucomment, kushare, kulike na kusubscribe. Asante, ninawapenda.